Bana mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, Francis Jumanne kwenye uskani. Tuko maeneo fulani kabisa ya sherehe ya OG Brand. So tumekutana na mmoja kati ya ndugu yetu, tutakwenda kupiga naye mastori sana, naye pia atakwenda kujitambulisha na utakwenda kujua mengi sana kuhusu yeye. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Kwa watazamaji kabisa, labda ni kwa mara ya kwanza kukuona katika media yetu, labda wangetamani kujua jina lako.
Kwa majina naitwa Sadi Classic, mwanaharakati.
Okay, Sedo Classic mwanaharakati, labda kwenye sherehe hii umekuja kama nani?
Nimekuja kama mtu tu rasmi, sipo mgeni kifupi.
Lakini pia watu wamekushuhudia ukiwepo unafanya mambo makubwa kwenye shop, lakini pia kwenye masherehe pia ukiwepo. Ni kitu gani ambacho labda unaweza kuwasimulia watu kulingana na sherehe ya leo?
Sherehe ya leo ni kuzingatia tu muonekano.
Lakini pia labda sijui unaweza kuwa na nafasi pia kuonyesha hata watu uso wako, maana kwa unavyoonekana kabisa umepiga vitu vikali sana, lakini pia labda watu wanatamani kukujua kwa kupitia uso wako.
Kunijua isio tatizo. Kinyago naweza nikatoa na wakaniona na tukajuana. Kwa hiyo shida yako nitoe kinyago, si ndio?
Yes.
Haya basi fresh. Tamekwa.
Okay, lakini pia kwa kupendeza kote tukianzia chini kabisa naona unavaa vitu vya gharama kubwa. Kwa jumla labda unaweza kujumlisha kama vile shilingi ngapi?
Kiatu 250,000. Suruali 35. Koti niliovaa 25,000. Au sio, mkanda 30,000. Hii begi 15,000.
Okay, lakini pia unavyotazama kabisa katika maeneo yetu ya sherehe, labda kuna mtu ambaye labda unaweza kufunika katika uvaaji.
Hamna, sioni mpinzani.
Okay, labda neno moja kwa watu ambao wanakufuatilia na kukutazama muda huu.
So yani kwanza niwaombe shukrani na wazidi kufuatilia TV yenu, hapo itakuwa ni unyama.
Okay, asante sana. Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, alikuwepo ni mimi Francis. Mwisho kabisa usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Asante.